Nani? Nani? Atashtuka moja kwa moja, akili yake inampeleka mahusiano ya kimapenzi. Yaani ukimwambia tu hivi, Luka, una mahusiano na atashtuka kidogo. Sasa kwa nini umesema hivyo? Kwa nini? Kwa sababu kwenye ubongo wake ina click kwamba mahusiano ni mahusiano tu ya kimapenzi. Hapana. Neno mahusiano ni neno pana sana. Ndio maana unaona kuna mahusiano, anasema mahusiano ya kibiashara. Kuna mahusiano kati ya taifa na taifa. Kuna mahusiano kati ya familia hii na familia hii. Kuna mahusiano kati ya taasisi hii na taasisi hii. Kuna mahusiano kati ya mtu huyu na mtu huyu. Kuna mahusiano ya kibiashara kwamba hawa ni wafanyabiashara, kwa hiyo wana mahusiano yao, maana kinachowafanya wakutane ni biashara. Ukiondoa biashara hakuna mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mahusiano yao hawa ni shule. Shule ikiisha, kila mmoja anaelekea upande wake. Sisi sote hapa tulipita shule. Tulikuwa tuna watu ambao tulikuwa tunahusiana nao kwenye mambo kadha wa kadha. Wakati mwingine kwenda prep kusoma, kwenye discussion, na tulikuwa marafiki. Lakini baada ya kuwa mmemaliza tu shule, mpaka leo nikuuliza rafiki yako najua alipo, huwezi kujua yuko wapi. Na hata yeye hajui yuko wapi. Labda sasa mwanze kutafutana kwenye mtandao, kwenye Facebook. Ndio mna uko wapi? Aliko fulani. Ise, habari za siku nyingi, nzuri sana ise. Hivi wewe hebu niambie maisha yako yakoje? Hivi umekuwa nani? Bwana mimi nimekuwa pastor. Umekuwa pastor? I see. Mimi bwana nimekuwa nini? Nimekuwa supervisor wa kampuni moja hivi fulani fulani hivi. Nasema wow. Lakini mahusiano hayo kipindi kile mkiwa shule, yani shule ndio iliyounganisha. Shule ndio iliyokuwa sababu ya nyinyi kukutana, kuzungumza. Ilipoisha shule na mahusiano yakaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mahusiano ni nini? Mahusiano ni swala la kisaikolojia. Mahusiano ni swala au ni jambo la kisaikolojia linalohusisha vitu vitatu. Kitu cha kwanza, fikra. Kitu cha pili, hisia. Kitu cha tatu, akili. Narudia tena. Mahusiano ni nini? Mahusiano ni swala la kisaikolojia linalohusisha vitu vitatu. Cha kwanza fikra, cha pili hisia, cha tatu akili. Kwa nini fikra? Kwa nini hisia? Kwa nini akili? Ili kujenga ukaribu na mshikamano kati ya mtu na mtu. Kwa nini fikra? Kwa nini nahusisha fikra? Kwa nini nahusisha hisia? Kwa nini nahusisha akili? Ili kujenga ukaribu na mshikamano kati ya mtu na mtu. Kwa lengo hapa ni kujenga mshikamano, ni kufungamanika, ni kuunganika kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya lengo fulani. Sasa ili itokee hivyo, sasa maana yake kunahitajika mahusiano, ambayo haya mahusiano sasa lazima yajengwe. Lakini ili yajengwe lazima vihusike vitu vitatu: hisia ya mtu, fikra ya mtu na akili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninapotaka kuharibu uhusiano wa mume na mke, nitakachokifanya ni kuingiza kitu kwenye fikra ya huyu. Nikikiingiza tu, Kuna kitu kitaklik ndani yake. Kumbe fulani ndio iko hivi, mimi nilikuwa sijui. Kumbe ndo ananiwaziaga hivi, mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo huo uhusiano unaanza kuvunjika kwa sababu kuna kitu kimeingia kwenye fikra au kimeingia kwenye hisia, ameanza kuhisi. Ndio maana kwa mfano unakuta hawa watu wana mahusiano, mke na mume, kuna hisia inaingia ndani ya mume kwamba ninahisi mke wangu yuko karibu na fulani, kuna something inaendelea. Hiyo ni hisia, hajaona, lakini ni hisia. Amevuta hisia, mbona unavyoongea vile, mbona unakuwa karibu vile, mbona imekuwa hivi? Kuna hisia inaanza kuvutwa taratibu, inavutwa kiasi ambacho tayari anaanza kuto kumwamini, anaanza kuwa na mashaka, uhusiano unaanza kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunaangalia mahusiano kati ya Mungu na wanadamu. Ni jambo la muhimu sana. Kama kuna jambo la muhimu ambalo watakiwa kulifahamu na kulifanyia kazi, ni mahusiano yako kati yako wewe na Mungu. Ndiyo maana unaona Mungu alikuwa na mahusiano na wanadamu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari, ukisoma kuanzia ule mstari wa 8 kama sikosei, naomba tufungue hapo kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mungu alikuwa na mahusiano na Adamu na Hawa, na alikuwa anawatembelea. Alikuwa anawatembelea kila wakati wa jua kupunga. Alikuwa anawatembelea kwa sababu ni wapendwa wake, ni watu wake wa karibu. Kwa na mahusiano, wakitembeleana, wafika pale wanaomba pamoja, wanajifunza neno la Mungu pamoja, wanazungumza pamoja. Basi baadaye anaondoka anaenda zake. Kesho tena anakuja, atakuja kesho, anakuja tena kesho, anawakuta hapo. Lakini ukisoma kuanzia mstari wa kwanza tunamwona nyoka anaingia katikati, anakuja kuharibu uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu, na anafaulu. Na anapofaulu, unaona Bwana walipoisikia sauti ya Bwana Mungu anatembea kwenye bustani ya Eden, wakajificha. Hujawahi kuona kwenye maisha kuna mtu ni rafiki yake, halafu anapiga simu anasema hiyo sipokee. Anakupigia sana, mbona anakupigia? Asipokee. Au anakuja anasema mimi sasa, akija mwambie sipo. Unajiuliza, hawa kabisa ni maswahiba hawa. Ni watu kabisa karibu kabisa, close kabisa. Nini kimetokea? Nini kinakupa shida? Unatamani ujue nini kinachoendelea kati ya huyu na huyu? Mbona leo hii anamkwepa mwenzake? Nini kinachotokea? Maana yake aidha inawezekana huyu anayemkwepa mwenzake alishaambiwa kwamba huyu ni mtu hatari sana, be careful. Ndio maana anasema sijihusishe tena yule mtu yule, yaani sitaki kujihusisha naye kabisa kabisa kabisa. Kama ni kuomba siombi naye, kama tulikuwa tunakwenda mara hatuendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu amevisikia. Maana yake kuna nyoka amekuja kwenye bustani yenu na ameanza kupanda vitu, tayari umeanza kuona tofauti. Ndicho ambacho nyoka ikifanya kwa mwanadamu. Mwanadamu akaanza kuwa na hofu siku zote, huko uchi. Sio kwamba walikuwa hawana nguo, walikuwa na nguo, walikuwa hawana nguo siku zote. Leo hii unaonaje uko uchi? Yaani leo hii nini kimeingia katikati ambapo kinakukriki ndani yako kwamba niko uchi, siwezi, sifananii. Naona kabisa mimi naye tuna gepo kubwa sana. Hilo gepo limetokea leo. Huyu sio hazi yangu, wewe sio hazi yako kabisa. Wakati umeenda mpaka umechumbia, mpaka umetoa na mahala, mpaka umeoa, umealika na watu na watu wakala ubwabwa, wakala na ukakaa mwaka wa kwanza. Leo unaanza kusema huyu sio hazi yangu. Hiyo imetoka wapi? Maana yake kuna tayari mahusiano yameshaanza kuingia shida, kuna sumu imeshaingia tayari kwa ajili ya kuua mahusiano yenu.
Na kwa sababu ya hujui sasa unaona kabisa, namshukuru Mungu ameniambia mapema hata kabla sijaenda mbali. Hakuna Mungu wa hivyo. Asikudanganye mtu. Hakuna Mungu wa hivyo. Hayupo. Huyo ni shetani Mungu aliyevaa sura ya umungu wa dunia hii. Lakini Jehova haiko hivyo. Najaribu kuonyesha jinsi ambavyo mahusiano yanaweza yakavunjwa, kwa sababu kinachofanya mahusiano yajengwe, kwa nini hisia inatumika? Kwa nini nia inatumika? Ni kwa sababu ili kuweza kujenga mshikamano, kujenga ile hali ya kushikamana, kugandamana, kushikamana ili muende pamoja kwa ajili ya jambo fulani. Inawezekana jambo la kihuduma, inawezekana jambo la kibiashara, inawezekana jambo la maisha. Manake lazima akili yako itumike, lazima hisia zako zitumike. Na ndio maana adui anacheza kwa namna ambavyo wewe unaweza usimjue na usimfikiri. Hivi ni vitu ambavyo huwezi kuviona kwa wale mtu ambao umeshazoea kukemea mapepo. Hapo huwezi kuona pepo. Utakemea mapepo hatoki. Kwa sababu kinachoharibiwa ni nafsi yako, ni ile hisia yako. Umeingiziwa chumvi, umeingiziwa sukari, umeingiziwa sumu, inakutafuna taratibu. Pepo yuko nje, yuko mbali kabisa, ila anaweza kuvuvia tu. Ikiingia ndani yako unaanza kuwa tofauti. Huyo mtu akasema hebu nimpeleke kanisani akaombewe. Mchungaji, naomba nimuombee, muombee jamani. Sio swala kuombea kwa namna hiyo. Lazima kwanza uweze kujua huyu mtu fikira yake imeharibiwa tena. Biblia inasema msije kama vile nyoka alivyomharibu. Maana nyoka ana uwezo kuharibu fikra ya mtu. Nachelea. Tumepewa sema nachelea. Nachelea, msije mkawa kama vile nyoka alivyomharibu Hawa. Maana nini? Kuna vitu alikuwa anapanda ndani yake, kuna vitu alikuwa anaweka ndani yake ambavyo vimepelekea tayari akaanza kutoa focus yake kwa Mungu, akaanza kutoa zile degree za imani kwa Mungu zikaanza kuhama, ule uaminifu kwa Mungu ukaanza kuhama. Na ndio maana ogopa mtu yeyote ambaye anakuja na kueleza habari za mtu ambaye unajua huyu anaweza kuwa daraja likaenda mahala. Kuna watu duniani ni madaraja, no matter ni la mti, no matter ni la chuma, no matter ni la zege, lakini daraja. Ili uende ng'ambo unahitaji daraja. Kama sio daraja, kuna wengine ni vivuko, yaani ni mtumbwi. Kuna vivuko vya aina nyingi. Kuna vivuko ni mtumbwi tu, mtu ana kasia lake, lakini kuna watu wanavuka, na ukijifanya mjanja utakaa ng'ambo na kuogelea mbaya, hujui sasa, kwa sababu kutoka pale mpaka uende ng'ambo ni parefu. Kwa hiyo unahitaji mtumbwi, unahitaji kivuko. Kwa hiyo kuna watu duniani wao ni vivuko, wanaweza wasio wazuri sana. Kazi ya kivuko anakuvusha, yeye anabaki pale pale. Kuna watu wao wako mahala utawakuta, sio kwamba wameokoka, hawajaokoka kabisa. Wanaweza kuwa watu wa ajabu ajabu kabisa, lakini Mungu ameweka kama kivuko kwamba lazima upitie hapa, na Mungu ameweka hivyo kwa sababu zake, huwezi kumuuliza. Lakini kuna mtu anaweza kukujaza maneno juu ya kivuko chako na ukashindwa kuvuka. Alafu huyo anayekujaza maneno mwenzako anavuka, wewe hauvuki. Watu wengi wamecheleweshwa kwa namna hiyo. Kumbuka na kuelezea kwa habari ya hatima yako. Kila mtu ana hatima. Ziko hatima za watu zimeshindwa kutimia au zimekwama mahala kwa sababu kuna vitu wameingiziwa ndani yao, na kwa sababu hiyo sasa tayari wameona mimi siwezi kuvuka hapa. Sikiliza, unapoenda kwa mama ntilie au unapoenda hotelini ukaletewa chakula, unapewa sahani. Sahani sahani tu. Inaweza kuwa sahani ya udongo, inaweza kuwa sahani ya bati, inaweza kuwa sahani ya plastiki. Hatulagi sahani. Bwana Yesu asifiwe. Hatulagi nini? Kuna mtu alishafika pale akamaliza pilau yake akahamia kwenye sahani akaanza kubebeta kaka. Yaani watakushangaa kweli hapa hotelini. Watakuona ni mtu special je kutokea. Tunarudisha sahani za watu. Hata kama ilikuwa ni nzuri kiasi gani huwezi kwenda nayo. Kuna wengine unatamani uende nao, kazi yao wao ni kukuvusha, sio uende nao. Yaani wao kazi wanaweza kuwa ni wazuri kweli, unasema jamani, ningetamani huyu jamani, jamani, huyo ni kivuko, ni mzuri sawa, anafaa sawa, unatamani huyo sawa, Kuvusha tu, mkimaliza kuvuka mnaachana. Na swala kuachana, unajua kuna wakati mwingine kuna sababu huwa watu hawaachani hivi hivi, ziko sababu zinatokea. Unapata maumivu, unasema jamani, si jamani, nitakuja kupata mtu kama huyu kweli jamani? Sio, huyo ni kivuko, kazi yake imeshaisha. Kwenye Biblia Yesu wakati amebeba msalaba wake alikutana na Mklene. Mklene kama ungekuwa umekutana naye amebeba msalaba, ungefikiri ndio Yesu anaenda kusulubiwa. Sie, amemsaidia tu Yesu msalaba. Akifikisha mahala anaachana na msalaba wa mtu, anaendelea na biashara zake nyingine kabisa. Mnajiuliza, huyu si ndio yule ambaye dakika chache tumemkuta na msalaba, dakika chache tunamkuta na mtumbwi mahala, anaendelea na biashara zake. Swala la msalaba limeisha, ameendelea na biashara nyingine. Ndio maisha yako hivyo. Kwa hiyo lazima tujifunze kwenye maisha yetu ya wokovu kwamba lazima ujue kuna mambo tofauti tofauti huwa yanaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahusiano ni swala la kisaikolojia linalohusianisha fikra, hisia na akili. Kwa nini? Ili kujenga ukaribu, kujenga ule ukaribu, lakini pia ule mfungamaniko kati ya mtu na mtu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili utaelewa haya maneno. Wakorinto wa pili ile sura ya 4, ukisoma mstari wa 3 na ule mstari wa 4, anasema hivi, nikusomee hapa. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, lakini ikiwa injili yetu imestirika, neno kustirika maana yake kufichwa. Anasema ikiwa injili yetu imefichwa, injili yetu imefichwa, imefichwa kwa hao wanaopotea, imefichwa kwa hao wanaopotea, ambao hao wanaopotea sasa, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Biblia inasema ili isije ikawazukia nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Lakini tunaona fikra zimepata shida. Fikra ni idara ya nafsi. Manake kuna kitengo kimoja kwenye nafsi kimepata shida, lakini kimeharibiwa na nani? Na Mungu wa dunia hii. Kuna nuru ya injili inatakiwa ije kwako, kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu uleta wokovu. Wokovu maana yake ni kunusurishwa, ni kuopolewa, ni kutolewa kwenye hatari. Ndio maana injili inapokuja, ufalme wa Mungu unakuja. Ndio maana walipokuwa wanahubiri injili wasema, hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Na ndio maana kila mahala Yesu na wanafunzi wake walipohubiri injili, kuna matumaini yalipatikana, kuna ufumbuzi ulipatikana, wagonjwa waliponywa, wafu walifufuliwa, viwete walitembea, wenye ukoma walitakasika, ambao walikuwa hawajiwezi walijiweza. Kwa nini? Kwa sababu kuna injili imekuja. Injili ni full package. Yesu alipoleta injili duniani ilikuwa ni full package, si tu kwa habari ya kwenda mbinguni, lakini ukiwa hapa duniani kabla hujaenda mbinguni, kuna maisha yako yanaenda kufunguliwa, lakini yamefungwa ndani ya injili, na hiyo injili anayo Yesu. Sasa shetani anachokifanya yeye ni kupofusha fikra za hao waamini, wasioamini, ili siwazukie nuru ya injili. Hasa hilo neno kupofusha fikra, maana yake ni kumtia mtu upofu. Maana yake fikra haiwezi kuhusishwa au yaani fikra zangu zinanituma nisiwe na huyu. Huyu siwezi kumwamini. Ni fikra ndio zinazomtuma mtu. Akili inamwambia be careful na huyu mtu. Hisia, nahisi sio mtu mzuri, nahisi.
Una uhakika sio mtu mzuri? Nahisi, nasikia tunahisi tu sio mtu mzuri. Nahisi kama ni jambazi huyu. Ona jinsi alivyo. Sio kila anayeonekana ni jambazi. Mbona kabisa kama fulani, angalia jinsi angalia jinsi anavyotembea vile. Huyu si mtu hatari. Unakuta mtu anaogopa. Sio kuona mtu kabisa anaogopa. Unaona kuna mtu anakuja kule yuko kifua wazi anatembea hadi kumbe ni mtu ambaye hana shida na mtu. Ila kuna watu wanaingiwa na hofu. Anakuwa na hofu, anakimbia, anaweza hata akajichomeka kwenye miiba au akaenda kujichomeka kwenye shimo akavunjika mguu. Ulikuwa unakimbia nini? Kuna mtu alikuwa, una uhakika alikuwa anakukimbiza? Namna nilivyomuona tu yani ni machale yakanicheza. Machale yapi hayo wewe? Unaona jinsi ambavyo hisia au akili au fikra zinaweza kuleta shida kubwa sana kama adui akianza kuzitomenti. Unaweza kujiangamiza wewe mwenyewe. Unaweza kukimbia kivuli chako. Hebu sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ulinde fikra zangu. Ninaomba ulinde akili yangu. Naomba ulinde hisia zangu. Zisije zikawa chambo cha adui kuharibu kesho yangu, kuharibu maisha yangu, kuharibu mahusiano yangu na Mungu, katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo ninatangaza ukombozi wa fikra zangu, wa akili zangu na hisia zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisaidie leo Yesu kufunguliwa maeneo hayo yaliyokamatwa na adui zangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninahitaji neema, maana kwa akili zangu siwezi. Ninaomba unisaidie e Bwana, maana si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali kwa Roho Mtakatifu. Nisaidie Roho Mtakatifu kuwa sawa kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo unaona Mungu wa dunia hii anaweza kupofusha fikra ili isiwazukie nuru ya nje. Maana anavunja mahusiano. Kwa kuna nuru haiwezi kuja kwenye maisha yako. Kumbuka nuru inakuja kukimbiza giza. Yesu anasema hivi, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru, akija kwako maana giza linaondoka. Na giza kwa kadri giza linavyozidi kuondoka ndivyo una uwezo wa kuona sindano iliyoanguka chini. Kuna vitu viko mbele ya macho yako. Kuna vitu viko mbele yako sekunde chache, ila kuna giza limetanda, huwezi kuviona. Lakini the way nuru, ndio maana unajua unapookoka ukaruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako, kuna hatua. The way unavyozidi kukaa ndani ya Mungu, ndani ya Kristo, ndivyo maisha yako yanaanza kuwa dhahiri siku hadi siku. Kwa maana nyingine, ndani ya mwanadamu kuna giza, na hilo giza haliwezi kutolewa na kitu kingine, lakini ni Mungu anapoingia ndani. Na Mungu huwa haingii mara moja pacha, huwa anaingia kwa process, kulingana wewe unavyofungua moyo wako. Na uwe na uhakika Mungu anapoingia, kwa sababu ni nuru, maana yake tayari nuru itaanza kuangaza maisha yako, maana yake giza litaanza kukimbia. Ndio wale ambao unakaa mahala hawafanikiwi kabisa. Sikiliza, kila mahala Mungu alipokuweka mafanikio yako. Asidanganye mtu ati mafanikio hapa hamna. Achana maneno ya watu. Ni kwamba giza ndilo limefunika huoni, ila wenzako wanafanikiwa. Hapo hapo kuna watu wanafanikiwa. Hapo hapo unauza, wenzako wanauza, wewe huuzi. Kwa nini hawauzi? Kwako kuna giza. Si maandiko yanasema Mungu alikuwa amewatenga Israeli kwenye kule Misri, wanakaa Goshen. Ni Misri ile ile. Ni Misri moja, lakini kuna Goshen na hii ni Misri. Yote ni Misri, lakini kuna kaeneo ndani ya Misri ni Goshen. Hawa wanaumia, hawa wanakula bata. Yaani hawa wao maisha yako vizuri, huku kuna mvua ambayo inanyesha, jamaa wanaenda biashara zao.
Huku kuna vyura, watu wamepigwa na vyura kweli kweli. Hawa hamna vyura, wao ni historia tunakuta. Na si ajabu inawezekana mpaka ni huu hapa na hapa. Hapa kuna vyura, hapa hamna vyura. Wanashuhudia sema sasa jamaa wanapigwa. Lakini mbona si waje kwetu, wao hawajashangaa. Hapa jamaa mbona hawapigwi na vyura hawa? Mbona chawa hawapigi hawa? Mbona hawa jamaa yako wako hivi? Wametengwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Wako ndani ya Goshen. Kwa nini? Kwa sababu wanaye Bwana. Maana yake ni nini? Unaweza kuwa unafanya biashara mahali, shida useme, unajua location ya biashara nzuri ya biashara. Mbona kuna watu wamefungua maduka? Mbona kuna watu wanauza? Na watu kila asubuhi jioni wanapeleka mahesabu mazuri tu. Sasa mbona mimi bajaji ni ile ile? Mbona wenzangu wanapeleka mahesabu? Mimi mbona sipeleke mahesabu? Na inawezekana bajaji yako ni nzuri, kuna mtu bajaji yake yani ya kuungaunga kweli kweli, lakini anapata hesabu, anapeleka na anapata nyingine kwenda nyumbani. Ujiulize hii nini jamani? Kuna giza ambalo lazima litoweke. Maana yake ni nini? Lazima ujue kwamba iko nuru ya Injili inaporuhusiwa kuingia ndani yako. Maana yake ni nini? Yale mahusiano yako na Mungu yanapoanza kujengeka, unaanza kuwa karibu na Mungu, kuna uwepo wa Mungu unazaliwa, kuna jambo linazaliwa kwenye maisha yako ambalo linakufanya utofautishwe na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahusiano yanaongelea hivyo kwamba ni swala la kisaikolojia. Lakini pia kujenga mahusiano ni nini? Tunaposema nataka kujenga mahusiano yangu na Mungu, kujenga mahusiano ni nini? Kuna seti kama tatu unapotaka kujenga mahusiano yako. Kuna seti kama tatu. Si tu kujenga mahusiano. Seti ya kwanza inasema hivi: ni wewe kujifanyia tathmini binafsi. Cha kwanza lazima ujifanyie, unapotaka kujenga mahusiano, nataka niwe na mahusiano, niwe na ukaribu na Luka, lazima kwanza nijifanyie tathmini binafsi. Sikurupuki tu kuanza mahusiano na Luka. No. Lazima kwanza nijifanyie mimi binafsi kwanza. Kuna yale maneno watu wanasema hivi, Mungu naomba unipe, naomba unipe mwenzi wa maisha aliye sahihi. Wewe ni sahihi? Kabla hujamtafuta aliye sahihi, lazima kwanza ujichunguze na ujihoji, mimi ni sahihi? Mungu naomba unipe anayenipenda, mwenye upendo. Wewe una upendo? Mungu naomba unipe ambaye anajali. Wewe unajali? Kwa hiyo kabla hujaanza kujenga mahusiano, ili usije ukavunjika moyo, lazima kwanza ujicheki wewe mwenyewe. Sasa kwenye kujenga mahusiano, cha kwanza lazima ujifanyie tathmini wewe mwenyewe ili uweze kujenga mahusiano na watu wengine. Inakubidi au inakulazimu au ujifahamu vizuri kwanza. Ujiulize, mimi nina tabia nini, tabia yangu au uwezo wa kuhusiana vema na watu wengine ninao? Maana yake kujenga mahusiano ni gharama. Unapotaka kujenga mahusiano na mtu ni gharama. Sasa kwenye maisha ya kawaida tu haya, je, tunaposema nataka kujenga mahusiano na Mungu, are you serious? Unaweza kuafford hiyo price? Una uwezo kabisa anapokutaka. Angalia Ibrahim. Ibrahim alikuwa anamtafuta Mungu akiwa mpagani kwenye maisha ya kawaida kabisa, ila ndani yake ana chemichemi ya Mungu ndani yake. Mungu anamtokea. Okay. Naona Ibrahim anataka mahusiano na mimi, na mimi natafuta mtu. Unajua Biblia inasema Mungu anatafuta mtu atakayejenga boma. Mungu anatafuta mtu. Sasa ukichanganya kwenye anga zake tu, lakini lazima uwe na uhakika. Atakapokuja kwenye maisha yako, anamwambia Ibrahim, toka wewe.
Cha kwanza, situation ya kwanza, anakwambia toka wewe katika nchi yako na nyumba ya baba yako na jamaa zako. Unajua hii ni gharama kubwa sana. Umejijenga Luka tangu day one mpaka una miaka 75. Umeshatengeza mtandao, watu wanakujua, unajulikana. Shida ikitokea, una mtu wa kumfata, ukazungumza naye, akakuelewa kabisa, akakupa na mkopo, yani akamwambia wala hata bila riba kabisa, akamwambia usiwe na wasiwasi, nakufahamu. Anakujua ni mtoto wa baba fulani, nyumba fulani, wanakujua. Alafu kwenye mazingira hayo sasa unasema nimechoka naye maisha jamani, nataka hivi Mungu yupo kweli? Unaanza kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu maana yake unajaribu kutafuta mahusiano na Mungu. Mungu anasema karibu, welcome. Atakuja atakwambia nimekubali kuwa na mahusiano na wewe, lakini toka wewe kwenye nyumba ya baba yako. Najiuliza sasa, haya mahusiano mbona imbombo ingafu? Mahusiano gani haya kwanza kuharibiana siku, kwanza kuharibiana future? Kwa sababu unapotoka kwenye nyumba ya baba yako, maana yake kwanza baba yako ana urithi. Maana yake unapotoka kwenye nyumba ya baba yako, kama alikuwa analenga kupa urithi, maana yake anakufuta. Maana yake ni sasa na mtu aliyekufa, maana yake hayupo, maana yake unajitegemea, maana yake umeamua kujifuatisha njia zako wewe mwenyewe. Unaangalia urithi, tayari baba anakaribia kufa. Sasa urithi unaukosa, unawaza jamani, urithi. Mungu anakuambia chagua urithi, chagua mimi. Hapo ni ngumu. Tukifaulu kwenye kujenga mahusiano na Mungu, maisha yetu yatakuwa rahisi. Hatuendi kwa nini? Hatufanikiwi kwa nini? Hatuna mahusiano na Mungu. Ninapozungumza mahusiano, siongelee yale maneno oh Jesus I love you na machozi kabisa yakatoka hapa. Machozi, toa machozi umalize. Mungu kuna maana kusubiri, anakuambia toka wewe katika nyumba ya baba yako. Maana kuna vitu ambavyo lazima uamue kujitoa, ujiachilishie. Mungu anajua sisi kweli na wewe wakati una hiki. Wataka tuwe na mahusiano mimi na wewe. Ni kama ambavyo tu kijana wa kiume anapotaka kuwa na mahusiano na dada, ataka kumuoa. Maana asipoamua kuacha watu wa nyumbani mwake, hiyo ndio haipo. Unaonaje wewe kijana umeoa binti ambaye ni kila siku, kila wiki yuko kwao. Yaani mmekaa mmegombana, simu amepiga, amemwelezea shangazi wake, mjomba wake. Si kitu kimetokea, anaenda kuomba ushauri kwa mtu. Unajiuliza huyu mtu nimeoa familia nzima au huyu? Na bwana sikiliza, wewe nenda kwanza kwenu ukakae huko kwanza, ukikua basi ndio utakuja. Huwezi kuishi na mtu wa namna hiyo. Ndivyo hukumu Mungu aliyokuwa nayo. Hawezi kuwa na sisi na akatubariki, alafu unategemea huyo kaka akupe matumizi, unategemea huyo kaka akusaidie. Atakusaidiaje wakati wewe bado hujaamua kuambatana na yeye? Na maandiko yanasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, nao wataambatana na mkewe, nao watakuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Manake wazo lao ni moja, manake maneno yao ni moja. Unaonaje wewe umeolewa na mbaba ndani yako, yeye ana mawazo tofauti, wewe una mawazo tofauti. Hakuna kinachoenda hapo. Hapo hakuna, mtaishi kwa uzoefu tu, kwa sababu kuna watoto, kwa sababu kuna watu wamewazunguka. Wasio katuona sisi tumeokoka alafu tunaachana, hata tukae tu, lakini hakuna kinachoendelea, hakuna successful kwenye hiyo ndoa. Ni matatizo asubuhi, mchana, jioni. Mkitoka nje mnasemaje? Wanasema wow, natamani ndoa kama ile. Wangejua chumbani wanapokuwa wamekaa wananguru, utafuta ni sufuria inachemsha mawe mule ndani. Ila wakitoka huko nje wanaenda kanisani, gari moja wamekaa, nasema jamani, da natamani ile jamani. Unatamani wewe? Are you sure? Na unachokitamani? Najaribu kuonyesha mahusiano. Nataka unielewe hapo. Na tukifaulu hapo, Mungu anakuja. Unajua Mungu anaweza kuwepo hapa na hata hapa yupo, ila uwepo wake usiwepo. Kinachosababisha uwepo ni yale mahusiano. Yale mahusiano yanatibua. Kuna vitu fulani Mungu anaviachilia, Mungu anaamua kuruhusu vitu vyake vitumike. Ndugu yangu, mkiwa mnakaa kwenye familia moja, Na hakuna maelewano. Kuna mtu agusi cha mtu, kila mtu ana cha kwake. Ukigusa kwambia wewe changu chako wewe, sisi tuko pamoja, sema hiki cha kwako. Ila mpo, ila uwepo haupo, hamna uwepo. Kwa sababu uwepo unapokuwepo kila kitu kinakuwa shirika. Ndio maana Yesu akiwa mlimani na wanafunzi, Biblia inasema wingu likashuka, uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu kawepo. Biblia inasema ulipowepo utukufu wa Mungu, unamwona Petro anamwambia Bwana, tujenge vibanda vitatu. Unaona, kumbe kwenye uwepo kuna lugha ya kwenye uwepo. Unapotoka nje ya uwepo kuna wivu. Kwa nini huyu ameinuliwa mimi sijainuliwa? Kwa nini huyu anacho mimi sina? Kwa nini huyu yuko hivi mimi sina? Ndio yule mtu ana cha kwake, anaficha. Ukiona mke na mume wana mapato, halafu mmoja haya ni yangu, ya kwako ni ya kwetu, kuna shida. Hamna uwepo wa ndoa hapo. Kuna experience ya ndoa. Kuna utamaduni wa watu kuoana. Lakini ile real love, ile fellowship, ule uwepo wa ndoa haupo, ulishaondoka. Ndivyo jinsi Mungu kanisani yupo, lakini uwepo wake haupo. Na Mungu yupo, anaweza kuzungumza, lakini hakuna uwepo. Uwepo huo unabadilisha sura. Biblia inasema sura yake Yesu ikabadilika. Kwa nini inabadilika? Inabadilika kwa sababu kuna uwepo. Uwepo unabadilisha situation. Uwepo unabadilisha mawazo. Uwepo unaleta vitu vipya, unaleta plani mpya, unaleta new ideas. Ndio maana Petro alipata new idea ndani ya uwepo, akasema tujenge vibanda vitatu. Unamuuliza Petro, nini alikushawishi? Nilisikia kuna uwepo wa Bwana umeshuka na nikaanza kuona idea kadha wa kadha. Ina maana kumbe ndani ya uwepo kuna idea zinafunguliwa. Haufunguliwi wewe kwa sababu hakuna uwepo wa Bwana, hakuna new idea. Uko yule yule, umeingia umetoka, umeingia umetoka, lakini uwepo wa Mungu unaleta mawazo mapya, mikakati mipya, ufahamu mpya. Na ndiyo maana hakuna, huwezi kuchoka kwenye uwepo wa Bwana. Hakuna kuchoka. Kwa nini hakuna kuchoka? Maisha yanahuishwa kile inapoitwa leo, huchoki. Ndio maana mbinguni watu watakuwa hawali. Kwenye uwepo wa Bwana hakuna njaa. Kwenye uwepo wa Bwana hakuna kupungukiwa. Kwenye uwepo wa Bwana kuna utoshelevu. Ndio maana mtu aliye na uwepo wa Bwana, hata kama hajala na msifu Bwana, hata kama angekuwa mgonjwa ananena Bwana, lakini mahala ambapo hapana uwepo wa Bwana, mtu akipigwa na tauni, akipigwa na ugonjwa, anaamua kuachana Yesu. Maisha haendi sawa, anasema nimeomba sana, imeshindikana, na achana huyu Yesu, natafuta 50 zangu. Maana yake ukiujua huyo uwepo wa Bwana haukuwepo. Lakini uwepo wa Mungu ukiwepo, hakuna kuchoka, hakuna kulala, hakuna kukata tamaa. Tunahitaji uwepo wake, na uwepo wake tuupate relationship. Lakini kujenga uhusiano ni gharama. Leo hii ukiamua kujenga uhusiano na Mungu, Ibrahim hakuishia pale kuambiwa tutoka, alipopata mtoto, mtoe awe sadaka kuteketezwa. Lakini katika uwepo wa Bwana, Biblia inasema hivi, aliamini kwamba Mungu aweza kumfufua tena. Kwa maana nyingine, Ibrahim alimtoa mwanaye akiwa ana imani kwamba Mungu atamleta tena, kwa sababu aliniambia nakupa mtoto huyu, nitafanya agano na yeye. Kwa hiyo kama Mungu mpango wake ni agano na amesema anamdai, maana yake atamleta tena, kwa sababu mpango wake hawezi kusitishwa, hawezi kukwamishwa, maana yake lazima utimie. Maana yake nini? Inawezekana ni challenge tu imetokea hapa, lakini amua kumpa. Ndio maana Ibrahim anasema, Ibrahim aliwezaje? Aliweza kwa sababu ametengeneza mahusiano, ameamua kuwa na Yesu, ameamua kuwa na Bwana kwa gharama yoyote. Hata kama angemwambia niko tayari kukufanya vidole vyote vikatike, hata vikatike, lakini kwa sababu niko na yeye, hata kama sijala, kama ameruhusu nisile, acha nisile, lakini kwa sababu niko na yeye, hata kama nikitokea, acha nitokee, kwa sababu niko pamoja na yeye. Anajaribu kulinda uhusiano wake, anajaribu kutengeneza uhusiano wake. Mungu anapoona hivyo, angalia anachoachilia, anasema kwa sababu umeniheshimu, Uzao wako utamiliki malango ya adui. Leo hii tunatamani tu baraka. Baraka haitoki hivi hivi. Haitoki hivi hivi. Jamani, hata sibarikiwi. Wafiona wabarikiwa tu. Kuna kitu ukiona mtu amebarikiwa, kuna kitu ambacho hukijui. Kuna mtu aliamua kusacrifice. Kuna mtu aliamua kupoteza vyote. Mahusiano ni gharama. Sikwambie mtu. Mahusiano ni gharama. Pamoja na hivyo, Ibrahim aliondoka na Lutu. Shida ilitokea katikati. Akasema hapa, kwa sababu nimeshamwona Mungu amesaidia katika hili, naamua kutengana na Lutu. Alipotengana na Lutu, ndipo Mungu akaanza kuzungumza naye. Maana kuna level kwenye maisha yetu kabla hatujaenda mbinguni, tunapoishi hapa duniani, kuna levels ambazo lazima uzijue, usiridhike tu na pale ulipo. Tunamwona kwa namna nyingine Ibrahim anapata level nyingine. Alipoachana Lutu tu, Mungu aanza kuzungumza na yeye. Ukiona hapo utaona sura ya 17 kitabu cha Mwanzo, Mungu anakuja kwa namna nyingine, anasema watahiriwe watoto wote wa kiume kwenye nyumba yako. Jambo gumu sana. Hatujui kutahiri humu ndani, hafla hii itokee, tunaanza kuleta new idea. Hivi unajua ilikuwa ni kitu kigeni sana ambacho kinatosha Ibrahimu kupingwa na watu wake. Lakini hakuangalia. Ni mara ngapi Mungu ametujaribu kwa vitu vya kawaida tu. Sasa jamii itanionaje? Wenzangu ndio watanionaje? Huyu ni shetani Yesu. Anataka kuja kunigombanisha. Kumbe ni Mungu. Kuna situation anataka kuiachia kwenye maisha yako. Maanake mahusiano huwa yanajengwa na huwa yanaimarika, na huwa kuna mtu anayajaribu aone, je, haya mahusiano yanakuwa yanalegalega? Je, yanapanda ngazi au yako pale pale? Kwa mahusiano, kujenga mahusiano gharama. Sio kwamba tu rekamandorobosha. Ukimaliza hapo Mungu atakuja na swali. Uko tayari? Kama uko tayari, maana yake mahusiano yako hayawezi kukua. Yatabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima uweze kujua haya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Hebu tuangalie Timotheo wa kwanza. Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Tunamwona Yesu hapo anakuja kuwa mpatanishi. Maana yake anakuja kutengeneza daraja la mahusiano. Yesu ni kama daraja hapo. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Yesu anakuwa kama daraja. Anakuja ili atupatanishe. Anatengeneza relationship kati yetu sisi na Mungu. Sio kitu rahisi. Kuna watu wamepewa wito wa kufanya, wa kuwa daraja, kutengeneza mahusiano. Wako watu wanao duniani, kazi yao wao ni daraja la kutengeneza mahusiano kati ya Mungu na wanadamu. Watu hao wa kwanza ni makuhani. Makuhani kazi yao ni kutengeneza mahusiano ya watu na Mungu wao. Ndio maana kuhani ambaye mtu unajua kuna mtu anaweza kumtumikia Mungu lakini hana ile haki ya kuhani. Na unaweza wewe sio mwinjilisti, sio mtume, sio nabii, sio mchungaji, wewe ni mtu wa kawaida, lakini ndani yako una ile haki ya ukuhani. Kuhani sio kwamba lazima avae mavazi, lazima asimame kama madhabahuni. Kuna kuhani ambaye yeye kazi yake ni kufanya upatanisho na watu. Danieli hakuwa nabii, hakuwa mtume, lakini alikuwa kuhani na alikuwa anafanya kazi zake za kiserikali. Lakini utaona maombi yake anayoomba, anafanya upatanisho kati ya Mungu na kabila lake, kati ya Mungu na wazee, na kati ya Mungu na wavijana, kati ya Mungu na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili kwenye hapo kujenga mahusiano, elewa unataka kujenga mahusiano hayo kwa lengo gani? Usijaribu kuanza kujenga mahusiano kama huna purpose ya hayo mahusiano. Mahusiano yoyote yasiyo na malengo hayana dira. Lazima kuwe kuna lengo. Lengo la mahusiano hayo ni nini? Unapojenga mahusiano na Mungu lazima yawe na lengo. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye. Hakumtoa mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa katika yeye. Tunaona kuna purpose, kuna kusudi la mahusiano. Mtu anaamua kutoa mwanae, maana yake hatoi tu, liko lengo la kumtoa mwanae. Kwa mahusiano yoyote yanayojengwa au unapojenga mahusiano yoyote lazima yawe na lengo, kwa sababu kila mahusiano unayoona yana lengo. Usifurahie tu, hey, kabisa ananipenda. Anakupenda kwa ajili ya nini? Ameniambia kabisa I love you too, I love you too, I love you too, I love you too. Ya nini? Kwa ukiona mtu anakuja kujenga ukaribu na wewe, maana yake kuna kitu anakinyelea, kwa uzuri au kwa ubaya. Be careful. Na watu maisha yameharibiwa kwa sababu yuko Samson. Delila alikuja. Lengo la Delila ilikuwa sio ndoa, wala hata sio mapenzi. Mapenzi ilikuwa ni kitu cha ziada sana, lakini lengo ilikuwa ni kudidimiza hatima yake. Na ndio watu wanaona baada ya kumaliza umuone Delila tena kwenye maisha ya Samson. Huwezi kumuona. Ameshamaliza biashara. Maana alikuja kutengeneza mahusiano, lakini lengo ni nini? Ili kuharibu kilichoko ndani ya Samson. Kwa hiyo mahusiano unapoyajenga lazima yawe na lengo. Mahusiano yasiyo na lengo hayana dira. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari wa 25, 26, sorry. Luka sura ya kwanza, tunafahamu ile andiko kwa sababu ni andiko ambalo linasomwa sana. Luka sura ya kwanza mstari wa 25, 26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa ukoo wa Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani, angalia ule mstari wa 28. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Hilo neno salamu, hilo neno salamu linatengeneza mahusiano. Kuna sifa hapa. Ukimwona mtu anakusifia sio bure, kuna kitu anakiwaza au anataka kukiachia. Kwa hiyo usinanii tu hivyo. Biblia inasema akaingia nyumbani mwake. 28, akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema na Bwana, Bwana yu pamoja nawe. Mstari wa 29, naye akafadhaika. Jamani, si jambo zuri mtu anakusalimia na anakusifia. Kwani nafadhaika? Wewe unajua kufadhaika? Nasema wow. Yaani sijawahi kusalimia kabisa kwenye maisha yangu. Nimepata mtu kabisa amenisalimia, amenisifia, yes. Yes, kumbe na mimi ni mtu katikati ya watu. Biblia inasema akafadhaika moyoni mwake. Alafu sikiliza neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha Mariamu. Akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Yale maneno yale yalikuwa na message ambayo yalipoingia kwenye masikio ya Mariamu yalikuwa yana sound something. Maneno huwa hayaji tu hivi, nyuma ya maneno kuna roho. Na ndio maana lazima masikio yako yawe na utafiti. Mungu alipotuumba masikio yetu yana masikio, yaani masikio yetu yana masikio. Sio kama utakuwa unaelewa nikisema hivyo. Yaani masikio yana masikio. Yaani unasikia afu unasikia tena. Sio kuna mtu anaelewa? Yaani unasikia, kuna kelele unaisikia. Musa yeye anaposikia anasema hawa watu wamemwasi Mungu. Lakini Joshua anasema kuna sauti za shangwe. Anasema hizo sio sauti za shangwe mwanangu, tulia. Manake Musa ana masikio, anasikia na anasikia tena kwamba hii sauti. Ndio maana Mariamu anasema hii ni salamu ya namna gani? Kwanza amefadhaika, maana kuna kitu hakiko sawa. Maana kuna ujumbe ambao anasisitizwa ausikie, lakini anajiangalia hali yake. Kwanza ni bikira, halafu ni mchumba wa mtu, halafu kuna mkaka ameingia, lakini ana ujumbe, lakini kabla hajafungua ujumbe wake anaanza na maneno. Kwa hiyo sala yeye, Mariamu yeye haoni ile salamu, anaona nyuma ya salamu kuna nini, lakini imetangulia salamu. Nyuma ya zawadi kuna nini, lakini imetangulia zawadi. Haya, nimepewa zawadi ese. Nyuma ya zawadi. Hey, utalipa. Alafu unaanza, mbona hukuniambia? Sikuambia. Nikwambie tena. Kila nyuma ya chambo kuna ndoano. Lazima uwe na masikio, na ndio maana ni vizuri kuombea milango yako mitano ya fahamu. Ziko fahamu za kiroho, kuna milango ya kiroho ya fahamu, anza kuiombea ili macho yako yanapoona hauoni tu sura ya hiki, lakini unaona nyuma yake kuna nini. Unaposikia hausikii tu maneno, lakini baada ya maneno atasema nini. Usikae kiasalasala tu, umekaa tu kiovyo ovyo tu. Ulimwengu wa roho uko sensitive. Haufanyi kiasala, yani haufanyi zigizaga tu. Eti tu waje tu, yani waje tu anakuja kukamata hivi tu. Wewe hawaji hivyo. Wanacheza na akili yako. Unasahau, unajikuta kwa mikononi mwa mtu, umebebwa mzobe mzobe. Unajiuliza nimebebwa lini na imekuwaje, nini kimetokea? Utakuja kujiuliza, kuelezea huko baadaye. Baadaye ukikaa unasema say, kumbe ndiyo maana nilipata ile changamoto, kuna challenge nilipata somewhere, kumbe ndio maana ndio hivi. Hukua makini. Usiwe lafu kwenye maisha yako, uwe mbunifu, uwe na akili. Biblia inasema iweni wapole kama huwa, lakini wajanja kama nyoka. Anapoongelea nyoka haangalii tu unafikiri wewe, maana yake uwe na akili. Shetani mwelevu, maanake ule uelevu alionao unaficha ule ushetani. Huwezi kuona ushetani. Anakuja na maneno mazuri sana, anakupamba, anakuzungumzia vizuri, lakini shetani yule yule, lakini anakupamba, anakuambia hiki, anakurebo. Unaingia kingi, unasema Mungu wangu imekuwa. Mariamu anamuuliza salamu ya namna gani? 30 anasema malaika akamwambia usiogope. Sikiza maneno ya malaika. Malaika akamwambia wewe ni mjanja. Ambaye usiogope. Wewe unajua kuona mtu anakuambia kuna kitu anakuambia wala amna. Maana umemgundua, yani umemgundua sasa hawezi kuna nini? Sasa amna, ni kawaida tu. Basi najua ikichuma hiki. Lazima nikae nacho vizuri. Lakini akiona wewe una meza tu, una meza sema tayari. Huyu sasa sawa. Lakini wale ambao kabisa kidogo tu amesense. Kwa sababu lazima niongeze akili. Huyu siwezi kwa naye hivi. Kwa unaona malaika akasense akasema hiki chombo kimeelewa. Akamwambia usiogope. Ndio maana hilo neno, maana alikuwa na hofu.
Manake moyo wake ulikuwa unatempa. Kwa nini? Kwa sababu anajaribu kuwaza hii salamu. Nyuma ya baada ya haya maneno kuna nini? Baada ya hii sifa kuna nini? Baada ya hii zawadi kuna nini? Baada ya hii ofa. Mchungaji, nimepata ofa. Be careful na ofa. Unaweza kujikuta ofa hiyo ndio mwisho wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Maana umepata kibali kwa Mungu. Kuna maneno makubwa sana. Inawezekana Mariamu hadhi yake alikuwa anajiona wa kawaida. Kuna maneno makubwa anaambiwa, nitaweza kweli mimi? Akaanza kuwa na hofu kwa sababu anajua baada yake kuna kitu kinachoendelea hapa. Kaambia usiogope, umepata neema. Sio kwa sababu unasoma sana, umepata neema. Sio kwa sababu ni mzuri sana, umepata neema. Kwa kuna neema imekubeba. Kwa kumbe kuna neema inaweza kuja kwenye maisha ya mtu. Ndio maana ni vizuri kujiombea Mungu aachilie neema kwenye maisha yako. Ni vizuri kuomba neema kazini. Mungu aachilie neema kwenye mazingira yako ya kazi. Mungu aachilie neema kwenye biashara yako. Mungu aachilie neema unapotembea barabarani. Mungu aachilie neema, kwa sababu neema inaweza kukukava, ikakubeba, ikakufanya uvuke mahala ambapo usingeweza kuvuka, ikakustahirisha mahala ambapo usingestahili. Kwa sababu neema ni kama cover, ni kama Mungu anakukava, yani Mungu anakuprotect, Mungu anakuwa na wewe, kwamba hauendi peke yako, unaenda na Mungu. Hauendi na akili yako, unakuwa na akili ya Mungu. Hauendi na ufahamu wako, unakuwa na ufahamu wa Mungu. Hauendi na hekima ya kibinadamu, unakuwa na hekima ya kimungu. Ndiyo maana ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia usiogope, umepata neema kwa Mungu. Angalia ukiendelea sasa soma hapo, lakini utaona akaanza kufunguka sasa. Lakini alikuja na salamu. Anaanza kutoa hasa mzigo sasa. Anamuelezea mpango mzima. Mpango uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Ukisoma ule mstari wa pale chini kabisa pale, ule mstari wa 38, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Na iwe kwangu. Manake amina. Manake nini? Ana accept, imeshakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, jambo la tatu kwenye kujenga mahusiano. Tatu, ukifanikiwa kujenga mahusiano, unapaswa kuyalinda kwa nguvu zako zote ili yadumu na yakuletee faida. Kila mahusiano yana faida. Kila kinachojengwa kina faida. Kwenye kujenga mahusiano hapo, unapojenga, maana yake kitu cha tatu, ukifanikiwa kujenga mahusiano, unapaswa kuyalinda kwa nguvu zako zote. Yalinde. Ndio maana nimesema kujenga mahusiano ni gharama. Nimekuonyesha jambo la kwanza, tunaona anaongelea kwa habari ya kujitathmini wewe mwenyewe. Lazima ujishike. Kama hujafaa, kama hujafiti, mwambie Mungu nitengeneze, Mungu nifinyange, Mungu niumbe. Najua Mungu anaweza kukupa kitu alafu akupe homework. Jitengeneze ili kitu kianze kukua kwenye maisha yako. Lazima ujiangalie, lazima ujichunguze. Ndio maana Daudi anasema nichunguze uone ndani yangu kama kuna neno ovu. Sasa anajua anakwenda kuwa mfalme wa Israeli, lakini uchunguze. Anaona maneno ya kinywa chako yapate kibali machoni pako. Maana anataka Mungu amchunguze, amtengeneze, niumbie moyo safi, moyo uliotulia ndani yangu. Maana amejitathmini, amejiangalia, anaona upendo wa Mungu ni mkubwa kwake, anaona vitu vingi sana, na anajiona yeye anataka kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo anamwambia Mungu, nitengeneze, siwezi jinsi nilivyo, naomba unitengeneze, natamani kuwa na mahusiano na wewe, lakini kuna vitu nimeshindwa. Mungu ingilia kati. Lazima ujichunguze kabla hujaanza mahusiano na Mungu, kabla hujaanza kujenga mahusiano yako na Mungu. Lakini pia lazima ujue lengo la mahusiano yako. Lakini pia lazima ukiyapata uyalinde. Hiyo ni full package inayokuja unapotaka kujenga mahusiano. Kama hauko tayari kuyalinda mahusiano, usianze mahusiano.
Kama hauko tayari kumlinda mtoto wa watu usioe. Yaani kama hauko tayari, achana. Kaa bachelor. So unaolewaje afu baadaye mje muachane? Sio utasema naingia kwenye ndoa. Kama naingia kwenye ndoa ninaanza kuingia na ndoa, kwenye ndoa. Haimaanishi safari itakuwa ile mama. Hata safari ukitoka na gari hapa, unania Magufuli hapo unaenda Mwanza, inaweza sifike sana. Njiani ukaambiwa sijui ni kifaa gani, kuna safari yote ya kubali. Hakuna safari tu inaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu unachokiona kinaanza juu kinakwenda chini. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu sana ya msingi ambayo watakiwa kuyafahamu. Lakini pia kwenye kuwa na mahusiano na Mungu kuna matokeo. Baada ya hivi vitu vyote viwili sasa kuna matokeo au nishati ambayo inazaliwa kwenye mahusiano. Kila mahusiano yaliyo imara huwa yanazaa vitu vilivyo imara. Mahusiano ya kihuni huwa yanazaa vitu vya kihuni. Kwa hiyo kuna matokeo sasa yanayotokana na mahusiano yenu. Mahusiano kati yako na mtu au kati ya Mungu, mtu na Mungu huzaa kitu kinachojenga daraja. Kinachozaliwa hapo ni daraja ili kuvushe, au ni uhusiano uliokaa kati wa kukuunganisha. Na kwa wale ambao sasa wanatembea na Mungu kwa kiwango kikubwa, hapa ndiko mahala pao. Cha kwanza, wamejenga uhusiano wao na Mungu na wamekubali kulipa gharama zote. Na baada ya hapo sasa, kwa hiyo kuna kitu kimezaliwa kwenye hayo mahusiano yao kati ya wao na Mungu wao. Kuna kitu kimezaliwa kinaitwa daraja kati ya mtu na Mungu. Kumbuka Mungu anafanya kazi pamoja na wanadamu. Hebu angalia kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Nimalizie hapo. Top, eneo linalofuata tutaendelea siku ya Alhamisi. Nikuombe wewe ulianza kitu hiki usikose Alhamisi. Mungu akupe neema ili uje upate kitu ambacho kitakusaidia. Kwa kweli kitakusaidia. Mimi nakupa uhakika kabisa kitakusaidia. Mimi kimeanza kunisaidia, naona matunda yake kwenye maisha yangu. Kitakusaidia. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 9. Anasema hivi, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Point yangu, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Tunatenda kazi pamoja na Mungu. Sasa huwezi kutenda kazi na Samsoni kama hamna mahusiano mazuri na Samsoni. Haiwezekani wewe ni mkurugenzi halafu huna mahusiano na timu yako. Uwe na uhakika kazi itaharibika na bosi wako atakutoa kwenye kazi. Kwa nini? Kwa sababu walio chini huna mahusiano mazuri na wao. Nikupe mfano huu. Danieli ni wakubwa watatu, Danieli mmoja wapo. Chini kuna mawaziri, kuna manaibu, kuna madiwani, kuna wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wako chini. Danieli ni Myahudi, hawa jamaa ni wa Babeli. Danieli Mungu wao ni Jehova, hawa jamaa Mungu wao ni Dagoni. Wanafanya kazi. Linatokea jambo, Danieli kwa sababu ya Mungu wake anapanda ngazi ya juu zaidi. Tunaona uhusiano haukuwa mzuri kati yake yeye.
Rohoni na walio chini yake walikaa kikao, wakatengeneza zengwe. Kuna msemo unasema hivi, wengi wape. Ndugu yangu, ukiwa peke yako, mbaya zaidi uwe peke yako na huna Mungu, umekwisha. Ni bora uwe peke yako na una Mungu. Ukiona huna Mungu, usiwe peke yako, jipendekeze. Japokuwa sio kitu kizuri kujipendekeza, akijipendekeza. Ndio maana kuna watu huwa wanajipendekeza kwa watu. Sio kusikia hapa mjini. Kuna watu kabisa wanajipendekeza, wanasema mimi ni chawa fulani, anajipendekeza apate ugali. Yaani hamna kitu kingine, anajipendekeza apate ugali. Kwa anamsifia, anamkingia kifua, anamlinda, usimgushe, usimgushe, usimgushe. Anaweza kukumbana watu kabisa wa maana kabisa, anatetea tonge. Anajipendekeza. Maana yake nini? Na hana Mungu. Shadrach, Meshach na Abednego hajipendekezi kwa Nebukadneza kwa sababu wana Mungu. Ingekuwa hawana Mungu wangejipendekeza kwa Nebukadneza. Maana ndio maana kuna watu ambao wanajipendekeza kwa Nebukadneza kwa sababu hawana Mungu. Ukiwa na Mungu, nataka nikwambie hata kama uko peke yako, nataka nikwambie Mungu atasimamisha jeshi litakutetea. Kwa nini? Kwa sababu hilo jambo ambalo wanataka kuingiza linakingana, linakuja kuvunja uhusiano wako na Mungu. Na ndio maana unapoona uhusiano wako na Mungu unavunjika na huna Mungu, sawa sawa hujamshika sawa sawa, ungana nao jamaa, watakuwa. Hiyo ndio njia pekee ya kushinda. Ukiona wamekushinda, ungana nao. Ukijifanya mjanja unakufa. Unakufa huko unanena kwa lugha na Mungu haji, kwa sababu uko 50-50, uko 50-50. Alafu jamaa wamegundua uko 50-50. Hivi unajua maamiri walikuwa wanajua kabisa inawezekana Danieli yuko 50-50, hata twende kwenye sheria ya Mungu wake, kwanza tumchomee kwa Mungu wake. Akasema hapa ndio naongeza sasa. Yaani kama nilikuwa na legalega ndio naongeza sasa. Kama nilikuwa naomba nimejificha ndio naomba sasa. Biblia inasema akafungua madirisha yake kila mbinguni, akaomba asubuhi, akaomba mchana, akaomba jioni. Maana yake ametibua nyongo. Biblia inasema wakamkamata wakifikiri kwa sababu hakuna mtu wa kumtetea, na kweli hakuwepo mtu wa kumtetea. Hata mfalme mwenyewe alikuwa hana uwezo wa kumtoa kwenye ile adhabu, lakini Mungu aliingilia kati. Kumbe ni vizuri kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Ndiyo maana mahusiano mengine ni mazuri sawa, lakini ya Mungu ni zaidi. Ukiona kuna mtu anaingilia mahusiano yako na Mungu, awe ni mume, awe ni mke, awe ni shangazi, awe ni mjomba, huyo mwambie kaa chonjo, kaa vizuri, kwa sababu kuna mahala itatokea. Ni kweli Danieli alikuwa na mahusiano mazuri na mfalme, lakini kuna mahala mfalme havuki. Unaonaje angebaki tu kuwa na mahusiano mazuri na bosi wake, alafu Mungu hana? Mchungaji, yaani ni bosi wangu, acha nimtii. Ndugu yangu, kama Mungu kuna mahusiano naye, bosi kuna mahala kuacha. Sio na kuacha kwa kutaka, iko sheria inambana hata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima jenga, suka mahusiano yako vizuri na Mungu. Tengeneza, tunafanya. Biblia inasema kwa maana sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu. Na kama unataka kutenda kazi na Mungu, lazima uwe na mahusiano na yeye. Vinginevyo haiwezekani. Ndio maana unaona Yesu ingawa ni Mungu, ana mahusiano na baba yake. Anafanya wonders. Mwangalie Paulo, ana mahusiano na Mungu, anafanya vizuri. Mwangalie Yakobo, ana mahusiano na Mungu, anafanya vizuri. Hauwezi Mungu akatenda kazi na wewe kama huna mahusiano na yeye. Never. Utatumia akili zako, ujanja ujanja, mwisho wa siku utaumbuka. Jenga mahusiano yako na Mungu. Ni gharama, lakini Mungu akutengeneze. Kama hutoshei, mwambie Mungu nitosheleze. Mungu ana uwezo, kwa sababu ana kiu ya kufanya kazi na wewe. Ana shauku ya kufanya kazi na wanadamu. Ana shauku kujifunua ndani ya wanadamu ili atukuzwe. Atakutengeneza. Musa alitengenezwa, wewe wa kwanza. Daudi alitengenezwa, wewe wa kwanza. Ibrahimu alitengenezwa, wewe wa kwanza. Yakobo alitengenezwa, wewe wa kwanza. Yusufu alitengenezwa, wewe wa kwanza. Kwa hiyo Mungu anaweza kukutengeneza. Ndio maana kuna wakati Mungu anakuingiza kwenye shule ya kukutengeneza, kwenye tanuri akutengeneze. Tulia, usijaribu kuyumbayumba kwenda kushoto kulia.
Kinaendelea saa hii kwenye ulimwengu wa kwa habari ya Mungu. Ukiona Mungu anakutengeneza wewe relax. Ayubu alijua anatengenezwa ili aje apate baraka kubwa zaidi ya zile ambazo alikuwa nazo. Mungu alikuwa hafurahii zile baraka alizonazo abaki pale, wakati ni mtu ambaye anamcha Mungu, ni mtu ambaye anatokana na uovu. Akasema hapana, lazima nimpe kitu, nimpandishe hatua nyingine, lakini kuna masharti, lazima niruhusu jambo litokee. Ugonjwa ukatokea, akawa mgonjwa. Wale watu wote ambao walikuwa wanamwaccept wakakimbia wote, akabaki na Mungu. Wakakimbia, akabaki na Mungu. Na kwa sababu alikuwa ameshatengeneza uhusiano wake mzuri na Mungu, baadaye Mungu alikuja kumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uombe kipengele hiki kwamba Mungu akutengeneze. Hivyo tu, Mungu nitengeneze. Swala la mahusiano ni gumu, wasikudanganye mtu. Usipotengenezwa na Mungu hutaweza kuishi wawili ndani ya nyumba waliotoka kwenye mazingira koo tofauti, makabila tofauti, halafu mkania mkaongea lugha moja bila kukwaruzana, sio jambo jepesi. Hapa mwanzoni, kwa sababu wote hamjuani, mnaweza kuonyesha ufundi wenu mzuri sana, kila mmoja akaongea maneno yote, lakini ngoja mwanze kumachua, mfike pale mahala sasa kuna vitu vinaweza kufunguka, kuna vitu kwa hujui unataka kuvijua. Inahitaji neema ya Mungu. Ndivyo Mungu pia yuko hivyo. Unapoanza Mungu yuko sawa, kuna mahala ukifika na kuacha, kwa sababu kuna level lazima uende, na huwezi kwenda kama hujavuka shule fulani. Kwa lazima uombe Mungu nitengeneze. Ndio maana Daudi anasema niumbie moyo mpya, roho iliyotulia ndani yangu. Maanake nifinyange, nitengeneze. Maanake anaruhusu Mungu amtengeneze. Ndio maana kuna mahala Mungu anasema anapendezwa na Daudi. Maanake nini? Daudi alitengenezeka akawa mtii, akawa mnyenyekevu. Ndugu yangu, kumnyenyekea mtu sio jambo jepesi. Umesoma, una hema, kwenu mko vizuri, maisha mswano, unajua kuzitafuta hapa mjini. Mtoto wa mtu hakutishi. Mtoto wa mtu akuletee eti akuletee ishu tu yani hivi. Baba sikiliza. Ndio maana leo hii ndoa nyingi zinavunjika. Kwa nini zinavunjika? Ni kwa sababu maarifa ni mengi, watu wana maarifa. Anasema huwezi kunisumbua wewe. Maana yake nini? Hayuko tayari kunyenyekea. Hajapita kwenye shule ya namna hiyo, hajafundishwa. Kuna vitu vingine wanainama hivi. Ndio maana Waswahili wanasema funika kombe mwanaharamu apite. Kuna mara pengine wafunika kombe, kuna mwanaharamu anatakiwa apite. Ukijifaa mjanja anaondoka na shingo. Funika kichwa. Anapita, maisha yanaendelea. Hayo lazima utengenezwe. Kwenye kazi ya utumishi wa Mungu lazima utengenezwe. Utakutana na watu wakorofi, wataongea kificho, ila watafika mahali wataongea direct live kabisa, unawasikia. Ndugu yangu, kama hujatengenezwa ndani ya moyo wako, unasema mimi naacha kazi. Jamani, tafuteni mchungaji mwingine, mimi naachana kazi hii. Jamani, bye bye. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu vinaumiza, lakini kama Mungu, angalia Musa aliumba, waliompoza ni watu wake, waliofanya asiingie kwenye nchi yao. Wao wenyewe hawajaingia na wamesababisha Musa asiingie. Ndugu yangu, wasikusababishe usiingie. Waambie Bwana, ninyi ongeeni, mkimaliza niwape juisi. Wape na juisi. Wanunulie kabisa na vocha. Waambie hii vocha itakusaidia kuwasiliana. Uperuzi kwenye mitandao itakusaidia. Afu endelea na maisha yako. Usiwe yaani kabisa unakaa unaumiza kitu kabisa. Yaani kabisa fulani ni mtu wa kuniongelea hivi kabisa. Kweli anaongea hivi kabisa. Fulani jamaa yenyewe kabisa kabisa kabisa. Unapoteza muda wako, unapoteza energy. Wenzako waishakunywa chang'aa chao, acha wanywe. Waishakunywa wanasungula kichwani. Kuna watu waishakunywa sungula ya kiroho. Wanasungula yao kichwani pale imetulia, ndio maana bwata bwata tu. Alafu na unaungana watu na sungula, yaani unapaona na sungula.
Wewe endelea maisha yako, piga pambio, sema Mungu yu mwema, yu mwema. After all aliyekuita ni Mungu, sio wao. Nyie mmekutana tu. Ndugu yangu, madhabahu huwa inatengeneza relationship, inatengeneza mahusiano. Mimi na leo nafahamiana na mtumishi wa Mungu hapa Samsoni ni kwa sababu alikuja kwenye hii madhabahu. Maanake madhabahu imetengeneza uhusiano, na madhabahu pia ina kuvunja uhusiano. Sasa ukijifanya mjanja utaumia. Wewe na madhabahu na Mungu nakushukuru. Asante kwa sababu umenipa pumzi, naishi, napumua, nala, siombi jiko la mtu nikapikie, napika nyumbani kwangu, nalala nyumbani kwangu, waongee wasiongee watajua wenyewe, mimi naendelea mbele na Yesu. Hapo utakuwa umeokoka vizuri mno sana. Lakini lazima Mungu akutengeneze. Ndio maana nasema sasa, cha kwanza kabla hujajenga uhusiano lazima ujitathmini wewe mwenyewe binafsi. Ukijiona ufai, ukijiona huwezi, moyo wako mdogo, huwezi kwenda. Na useme tu, unajua Mungu atasaidia tu. Mwambie Mungu ingilia kati, nitengeneze. Kwa sababu kuna mahali sivuki, na vitu vya vinafanya watu wasivuke, wabaki pale pale. Kuna watu bado wako Uru wa Kaldayo, ingawa wamesikia sauti ya Bwana, bado wako Uru wa Kaldayo. Ndugu yangu, kubali Mungu akutengeneze. Kwa ni maombi yangu uombe hivi. Na usiombe tu sasa, lakini yawe ni mwendelezo wa maombi yako. Mungu atakapoanza, kuna vitu vitaanza kujengeka ndani yako. Halafu utaanza kumfurahia Mungu je kuona. Halafu utaanza kujenga uhusiano na Mungu sio wa kawaida. Kitakachotokea baada ya uhusiano na Mungu kujengwa, kuna nishati itakuja, kuna uwepo wa Mungu utakuja kwenye maisha yako. Uwepo wa Mungu ukija, ndipo Mungu anaanza kufanya kazi na wewe sasa. Kila utakachosema kitakuwa. Kila utakapotaka kufanya jambo litafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana maandiko yanasema, Biblia inasema wakati Sauli amepakwa mafuta awe mfalme wa Israeli, mtumishi wa Mungu Samuel akamwambia hivi, kwa kuwa Bwana Roho Bwana atakujilia juu yako na atakugeuza atakuwa mtu mwingine. Anasema baada ya hapo sema lolote, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Maana yake chochote ukisema Mungu amesema. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu upo tayari. Ndio leo ukifika hapo sasa, mtu akikudharau, mtu akisema chochote, waweza kuamua watadubu akatokea. Ndio kiwango ambacho alifikia Elisha. Akawalani wale watoto, dubu akatokea wa kike mmoja tu, akaoa watu 40, 50, vijana 50 wakaliwa wote. Alikuwa katika uwepo wa Bwana. Mtu aliye kwenye uwepo wa Bwana usimguse. Ukitaka usichezewe na adui, ukitaka usilogwe, kaa kwenye uwepo wa Bwana. Ukikaa kwenye uwepo wa Bwana, chochote anachoongea mtu amekuja anataka kuharibia maisha yako na amekuja kwa hila, utajua. Kwa sababu kwenye uwepo wa Bwana unajua kila kitu. Kwenye uwepo wa Bwana huchoki. Kwenye uwepo wa Bwana kuna new ideas, kuna mawazo mapya yanazaliwa. Na hapo ndipo mahala tutapatamani kufika. Watu wengi wanatamani tufike hapo, lakini kufika pale, ndugu yangu, ni shughuli. Kuna kutengenezwa hapo, kuna ngazi tatu. Lazima ukubali kulipa gharama. Mimi ni maombi yangu tufike hapo. Tukifika hapo, na hicho ndio kiwango ambacho nimekuambia kwamba tukifika hapo, mtu akiingia kanisani ana pepo, pepo anatoka. Watu watafunguliwa, kwa sababu hii ni sakafu takatifu ya hema. Haiwezi kuwa sakafu takatifu ya hema kukutania kwa kusema. Kuna vitu lazima tufanye vitakavyotupeleka kwenye hicho kiwango cha sakafu takatifu. Kwa tabia zetu kuchongwa, kutengenezwa, tukawa na Mungu, sio kuwa na Mungu kwa magumashi, kwa kupretendi. Achana Mungu na pretendi eti kwenye unajiliza. Achana hayo mambo. Hayo mambo achana nayo. Eti ndio upako, sio upako. Achana, hama kwenye hiyo level. Mahusiano yako na Mungu yakaa vizuri, mkashikana hivi, kacha hisia zako, ukaanza kumhisi Mungu.
Kama ambavyo hisia zako huwa zinatumika unapomwona mtu unayempenda, unayemwadmire, hisia zako zinavyopanda ndivyo ambavyo hisia zako ziwe maradufu zaidi ya pale unapomwabudu Mungu. Kuna hisia ya Mungu inaingia ndani yako. Hii hisia inapoingia ndani yako, kuna vitu vinafunguka kule ndani, kuna hali inabadilika kule ndani. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano yako na Mungu yamezama, yako deep. Uwepo wa Mungu unashuka, Mungu anakuwepo. Kuna vitu Mungu anaviachilia pia. Kifanya kitu kinafanikiwa. Hebu sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe kwa kuwaza vibaya, kwa kufikiri vibaya, lakini wewe unanipenda na sikutambua hili. Kama unanipenda, ninaomba unisamehe kwa kuwaza tofauti, kwa kufanya tofauti na vile ninapotakiwa kufanya, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba kuanzia leo uanze kunifundisha, uanze kunitengeneza, unifinyange katika jina la Yesu. Natamani kuwa yule Mungu anayemkusudia katika jina la Yesu. Ulipojenga uhusiano na Ibrahim, ulimwambia atoke katika nyumba ya baba yake, jamaa yake na nchi yake, aende asiko kujua, na yeye akatii, kwa sababu alikubali kuanza uhusiano wewe, na sio uhusiano wa siku moja siku mbili, uhusiano wa milele. Na mimi Bwana tamani kwa jina la Yesu, ninaomba unitengeneze ili kuzibeba zile gharama katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ili usaidie kwa damu ya Yesu. Hebu omba, fungua kinywa chako sasa, omba wewe.